Wenyewe.
Kumekucha, kumekucha. Matale kumekucha.
Wewe Muha, kwani unakaa hapa? Mkao gani unakaa hapo? Em, toka hapo bana.
How are you?
Wewe Yuzo naye unakaaje hivyo? Wewe unafahamiana naye mpaka unakaa naye hivyo? Sogea huko. Wewe na hilo begi umechukua la nini? Mna shida nyinyi.
Simshikie begi.
Unamshikia la nini? Binti yangu, nimekuleta hapa nyumbani. Nataka nikutambulishe kwa hawa vijana. Vijana wangu, huyu ni binti wa kazi. Nimemleta hapa, tutakuwa naye hapa. Naomba muishi naye vizuri. Sasa kitu kimoja nachotaka kuwasihi. Sitaki tena zile tabia zenu za ule binti aliondoka zijirudie huku ndani. Wewe Yuzo wewe.
Hey!
Una tabia ya kutumia hela zako. Sitaki kumdanganyishia binti wa watu hela. Mwanangu, kuwa makini na wewe kijana.
How are you? Kumekucha, kumekucha.
Alafu kuna huyu Boni anajifanya na mapepo. Usiku wa manane anataka kuja chumba cha binti. Kuwa naye makini.
Mama!
Wewe Muha mwanangu, ndo dishi kabisa, akili huna.
Mama!
Binti yangu, kuwa makini na huyu kijana. Ana tabia ya kupiga chabu. Unavooga yupo dirishani. Unavoingia chumbani yuko mlangoni. Kaa naye makini.
Mama!
Sitaki mnivuruge. Wewe Yuzo unajitia mtiifu, wewe ndo mbaya kabisa wewe. Nadhani mmenielewa. Tokeni hapa. Amesikia nini? Hebu toka hapa. Ondoka.
How are you?
Binti yangu, njoo nikuonyeshe chumba chako.
Huu ujinga ujinga haukuwepo, umeanza juzi tu ujinga ujinga wote huu unaousikia sijui nini, ujinga ujinga umeanza juzi. Naangalia hivi ujinga ujinga.
Oh, pendeza wima wima. Wewe. Haya, umekuja kufanya nini? Ile tabia ya mama alosema kweli wewe unachungulia, leo nimejionea. Haya, ulikuwa unamchungulia nani?
Sikuwa nakuchungulia kwa ubaya. Halafu najua ni mtoto wa Kinyamwezi, una vitu vyangu kabisa. Unahitaji uishi na mimi Muha, hesabu wa kwanza Kigoma nzima. Yaani kuwa na mimi, mali zipo, pesa ipo.
Em, nenda kwenye pointi maana unazunguka.
Mama. Okay, point yangu, yaani mimi nimetokea kukupenda toka siku ya kwanza nilipokuona Mnyamwezi mwenyewe hapa. Yaani nimetokea kukuelewa kivibaya.
Usiniambie.
Serious. Yaani unaona ili kasi lolote ile.
Lipo mkononi mwangu, hata ya nyumba ninayo hapa. Yaani ukihitaji mimi nakupatia kila kitu. Pesa, mali zipo kwangu hapa Mnyamwezi.
Sasa sikiliza nikwambie. Ili niweze kuamini maneno unaoongea hapo na nijue kweli wewe umekamilika. Nataka uje kwangu saa 7 usiku. Zingatia muda, saa 7.
Kwako mimi nije?
Ndio.
Ah, basi poa, usijali, mimi nitakuja.
Ah, nenda.
Nitakuja.
Nenda, mimi nimalize zangu kazi zangu. Wewe.
Ah, jamani. Za nini sasa jamani?
Wewe chumbani kwangu umekuja kufanya nini?
Sikia, kule chumbani kwangu kuna mapepo bana. Yaani nikikaa kule ananisumbua nini anafanya?
Na hiyo mkononi nini?
Unaona hii hapa? Hizi hapa ni ndevu za babangu. Sasa babangu ameshafariki afu ndo wa mjengo. Alipofariki babangu kaniachia hizi na kaga nazo wana muenzi kama ndevu zake nazifanya hivi. Unajua kitu ambacho hujui ni kitu kimoja.
Kitu gani?
Yaani wewe basi nakwambia hii iwe siri. Yaani ukiwa na mimi, yaani mimi huwezi amini, mimi ndo mtoto pekee wa mama. Hao wenzangu wale wawili wale, sio wawili wale, wale watoto wa kambo wale.
Muongo.
Kudanganya nini sasa wewe mtoto mzuri hivyo jamani? Sikiliza, yule mmoja babake sijui hata yuko wapi. Yule mwingine babake alifariki, alikuwa mwendesha malori.
Na wewe babako yuko wapi?
Mimi babangu alifariki, yule babangu mimi kwa mwanajeshi mstaafu. Huyu nyumba unavyoiona hivi ya babangu aliyenizaa mimi.
Sawa, kwa hiyo humu ndani unakuja kufanya nini?
Sasa mtoto mzuri kama ukiwa na mimi unategemea nini? Nisikilize basi. Yaani ukiwa na mimi namwambia tu mama anawafukuza wale wengine wawili. Akishafukuza wale wawili tutabaki mimi, wewe, mama. Mama! Wewe unaonaje? Hujawa mke hapo?
Yeah.
Eh? Mke wewe. Yaani mimi mama nisikiliza. Ukiwa na mimi umemaliza shida zote unajua. Kweli kabisa. Eh. Alafu kule kuna mapepo kule, kwa sasa sitarudi, naomba nipumzike.
Kwako.
Yaani kuna mapepo yanasumbua.
Ndio maana umevaa hivi.
Eh, ndio maana hizi si ndevu za babu. Usishike vibaya hizi. Ndevu za babu hizi ndio tunazifanya.
Anayejiamini apige kelele, kuta mayele, eka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu. Vipi?
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Sogea karibu tuongee sasa.
Nakusikiliza.
Na hapo ndo unapoharibu. Hivi unajua ni mgeni hapa?
Nalijua hilo, mimi mgeni.
Kwa hiyo mgeni kama hivyo unahitaji mwenyeji. At least kukukaribisha, kukuonyesha mazingira. Sawa. Kwa hiyo
Sawa.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi wasiongee sana babe. Ila kitu pekee ninachohitaji ni ukaribu na wewe. Kwa wapenzi fulani, warafiki. Sio sana lani kuna ule ukaribu fulani.
Hey! Ah, nenda kwenye pointi.
Ah, sasa kwa kumi wasiongee, mimi napenda nakuwa tu na kama vile nimekuandalia, kuna kesi nimekuandalia hapa ambacho kitakusaidia na hizi siku mbili tatu kinaweza kusogeza close.
Wewe mama yako si ndio alisema kwamba unatumia hela kwa ajili ya kuwapa wanawake? Hata huyo dada aliyepita si ndio hivyo hivyo alikuwa anafanya?
Mimi?
Huyu si ndio yuzo?
Wewe unacheza na bahati.
Mama!
Sikiliza, wewe chukua.
Nachukua kaka. Nadhani nakataa. Ehe.
Alafu baadaye tufanya tatu kuna mimi napenda tuwe karibu, so baadaye usiku saa ngapi hivi unaweza nikaja chumbani kwako au ukaja chumbani kwangu?
Utakuja kesho kwangu usiku saa 7, sawa?
Eh?
Saa 7 usiku kesho. Njoo. Zingatia muda, saa 7.
Hey!
Eh, iko sawa eh?
Nenda sasa.
Pate mtoto lazima anikubalie. Nikataa mchana lazima nipate. He? Yuzo. Mua.
Leo mmejichanganya. Si mnaelewa?
Chumbani kwa dada mnatafuta nini?
Kama kujichanganya mmejichanganya leo. Kaka mkubwa. Wewe mmejichanganya leo ndani kwangu. Sasa sikilizeni niwaambie. Hapa ninavyotoka hivi, naenda kumwambia mama yenu. Naombeni mnisikilize, naenda kumwambia mama yenu. Haiwezekani wote mmekuja humu ndani na tabia yenu nilishaambiwa tangia mwanzo, nimewakuta leo. Ngoja nikwambie.
Unaona sasa?
Nini?
Sikiliza.
Msinishike, niache.
Sikiliza Yuzo. Hii tabia ni mimi ni mnaona tabia zenu? Mama akijua hii kitu mimi simo. Chumbani kwa dada mnatafuta nini?
Wewe mwenyewe unatafuta nini?
Huu sio muda kuanza kuulizana maswali. Mimi naenda kumwambia mama yenu. Hii tabia mimi sijaipenda. Mmekubaliana nini?
Sikia, mama kuna kumwambia mambo ya hiyo ni mama acha. Ukimwambia mama, hao watafukuzwa nyumbani. Hawa sio kwao, wale wamekaa tu nyumbani.
Sasa mimi inanihusu.
Nakuomba usiwaambie.
Huo umalaya wenu, tabia mbaya tu.
Usimwambie mama.
Unasikia? Sasa nini?
Unaona ulivyo
Yaani mnaanza tena kubishana upumbavu. Mimi niko hapa. Sasa sikilizeni. Kama hamtaki nikaenda kumwambia mama yenu.
Sawa.
Kuanzia leo mimi simfanya kazi.
Sawa.
Kazi zote zinazonihusu mimi. Sio mnanielewa? Zote zinazonihusu mimi mnatakiwa mfanye. Kama hamtaki mseme sasa hivi.
Yaani tufanye sisi kazi zako tena?
Moja. Mbili. Hamtaki.
Bas, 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 bas.
Sawa, sawa, Tutafanya, tutafanya, tutafanya.
Yuzo, Yuzo, Yuzo.
Wewe mbona hujakubali?
Nyumbani. Utaondoka?
Nitafanya, nitafanya.
Bas, bas, bas. Yuzo, utafukuzwa. Utafukuzwa.
Haya, nendeni nje.
Tuko tayari kufanya.
Kuanzia leo.
Sawa.
Yaani kesho asubuhi.
Sawa.
Mwanze kufanya, wewe kupiga deki, wewe kupika, kuosha vyombo. Sio mmenielewa?
Wewe tumesababisha wewe.
Mnaanza kubisha.
Basi.
Bas, bas na wewe jamaa.
Haya, nje, tokeni nje.
Unasikia? Sasa tunafanya nini sasa ndugu zangu? Mimi ningeenda, mimi niache niweze kuongea naye mawili matatu.
Alafu unajua
Yaani mnaanza kuongea nje, mnaanza kujadiliana hapa vikao nini?
Wewe langu si
Wewe kama nimekula lako ulitumwa.
Alafu wewe umesababisha.
Yuzo akili wewe.
Nje.
Tuondoke.
Lakini umeniahidi mimi.
Ngoja mimi niende kamwambie mama yangu.
Sawa, tunaondoka.
Tuondoke, tuondoke.
Haya, nje.
Ila kwani mimi hutaki hati ya nyumba ile ya kwangu?
Tuondoke.
Wewe una hati gani na wewe?
Tulia tu vyumbani mwenu jamani.
Sikia. Sikia.
Na wewe unaniambia ni nje bwana wewe.
Mchana nimekuja ukanifukuza, leo nimekuja usiku tuongee. Sikia, asisikie huyu. Asisikie. Mimi iki chumba nitakupangisha tu, wewe utakuwa unakaa peke yako sawa?
Sina muda kupangishwa, nenda nje. Watu wadogo malaya hivyo. Mkija kwa watu wazima.
Kila asubuhi naamka mapema,
Mimi sioi kimbaumbau, najijua.
nafagia nyumba,
Nataka nikipita naye mkono juu mwendo wa mateka. Watu wewe. Watu oh.
Boni.
Eh?
Zile nguo ndani umemwachia nani?
Jamani. Nguo si nimebeba zote hizi hapa. Jamani, sasa usimalizie na wewe. Mbona nimekusaidia lakini?
Yaani umenisaidia au ndo unafanya adhabu? Sikiliza nikwambie, zile nguo ndani naenda kukuchukulia. Si umenielewa? Alafu tabia kufua kiuvivu. Hivyo unafuaje hivyo?
Kila asubuhi naamka
Sasa mbaya.
mapema.
Kwa uzuri huo hata nipambane, hata tumtaka sharti mtaka cha uvungu, sharti niiname. Nitainama. Napambane, nitampata kweli mtoto jamani, au nakuwa mtumwa?
Nguo hizi hapa, sijui umenielewa? Na kwa taarifa yako, mama akija akikukuta unafua, si unanielewa? Mama akija kukuta na unafua, usiseme kwamba ni adhabu, sema ni nini? Ni kazi, kwamba umebadilika. Ufue vizuri, si umenielewa? Zitakate.
Kumekucha, kumekucha.
We. Hii nini? Na hii?
Nguo, si nguo hiyo au?
Na hii nafua?
Ndio.
Hey, jamani. Tafanyaje? Nime mwana taka mwenyewe jamani.
Kila asubuhi naamka mapema, Nafagia nyumba, naosha vyombo pia.
Ngoja nimwangalie mwanangu Boni hapa. Nimwagize hapo dukani. We Boni.
Na mama.
He. Sasa mbona kama unafua nguo?
Ah, mama nimejikuta hapo ndani nimekaa tu, sina kazi. Kwa hiyo nikaona nisaidie tu nguo nifue fue, sio mbaya.
Hiyo ni nguo ipi hiyo nyeusi?
Hai nyeusi?
Eh.
Hai hii si ndio?
Eh, hiyo nguo ya nani hiyo?
Eh.
Nguo ya nani?
Hii box yangu mama nimenunua jana. Boxer za saizi zina kamba kamba.
Dada.
Be mama.
Njoo.
Be mama.
Njoo mara moja, kuna kitu kinanichanganya hapa.
Kitu gani tena?
Simuelewi mwanangu Boni kaanza lini kufua nguo. Mwanangu kabadilika, Mungu ananisaidia kwa kweli kwenye uzao wangu. Namshukuru Mungu. Eti dada, hiyo nguo ya nani?
Ngoja niangalie. Boni amechanganya huyo, amechukua nguo kwenye dustbin.
Kuwa makini nawe na nguo zako.
Ah, mama unajua hivi humo ndani nimekuta nguo nyingi nyingi chafu. Sasa nikaona sio vizuri mtu wa kiume nimekaa pale sina kazi afu nyewe mna majukumu. Nikaona bora nizoe tu nguo ndio niwasaidie kufua.
Sio unafua nguo kama hizi, afu kuwa makini na nguo zako.
Labda amejichanganya kwenye kuchukua nguo kwenye tenga.
Haya sawa mwanangu, endelea.
Sawa mama, hamna shida.
Anajitahidi.
Mungu mwema.
Eh, mwaya.
Mamangu ungekuwa unajua na ninachopitia hapa mimi. Da. Ungeniokoa mimi mzee basi tu. Da.
Mwanangu huyo na usafi.
Naam, shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama kwema.
Kwema, wewe tena na usafi.
Eh, mama, tunakuwa tunafanya fanya usafi mara moja.
Naona wanangu mnabadilika. Kakako Boni yupo huko anafua nguo. Wewe tena mambo ya kudeki. Sasa kama siku zote mngekuwa mnaishi hivi, kulikuwa na haja kweli ya dada?
Hamna mfanya kazi kwa sababu ameshakuja na sisi ndo tunakuwa tunamsaidia mara moja moja, sio mbaya.
Basi sawa, wewe deki. Ukimaliza hapa ingia na kwenye vyumba vyenu huko deki, nenda koridoni deki, ukimaliza tulia.
Sawa mama, hakuna shida.
Sema huyu dada ataondoka, haina haja yeye kukaa hapa.
Hamna mama, mwache. Asi umeshamleta, mwache tu, mwache tu. Si unaona tumeanza kubadilika hapo. Brother Boni kule anafua. Hapo mimi huko nadeki.
Haya mwanangu, fanya hizo kazi zako.
Haya mama, tusijali. Mama, yaani hata kuona haoni. Mimi lini na lini mimi nikafanya usafi nikadeki. Hata shtuki. Ah.
Hivi mwa.
Naam kaka.
Huyu beki tatu unamuonaje?
Mtoto mimi simuoni chochote vipi?
Ila ni mtoto?
Ila bana oa. Du.
Wanangu hao.
Naam mama.
Na watafuta huko ndani, kumbe mmekaa huku nje jamani.
Ah, tupo mama, tumepumzika zetu hapo tunacheza maisha mazuri sasa tuna shida gani mama yetu?
Na mimi naona wanangu. Sasa mwanangu Boni, nilikuwa nataka uniendeshe unipeleke sokoni mara moja nikachukue vitu.
Naam mama. Ah, utakwenda sokoni?
Eh.
Twenda mimi na wewe?
Eh, mimi na wewe.
Ah, okay. Sasa mama, sisi tufanyaje? Kwa kweli mama, mitangu beki tatu amekuja toka jana. Mamangu naalisha. Ile dozi unasikia kutwa mara 6. Ah, mama mimi naalisha jamani, si mara 9. Kweli mama naalisha, yani sister, yani kwenda ni ngumu. Sitaweza kuendesha gari mamangu.
Sisi tutafanyaje? Kaka yako naye hayupo. Muha kuendesha gari hajui.
Hajui. Hapo kweli tatizo. Ila mama alishakuwa ni mzigo.
Lakini mama, sange kupeleka hivyo hivyo.
Anaumwa.
Sasa nikaalisha kwenye gari. Nikaje nikanyore siti nikaalisha sasa. Mama mimi kwa na wazo. Kwani msinge boti mwende na mua tu mkabeba vile vitu mkaja?
Eh, ni sawa. Ni sawa.
Boti mua hapo.
Bolti hapo nani imefungiwa ya kwangu.
Mua umefunga kitu gani mua wewe?
Bolti kake imefungiwa.
Mama wewe unamuelewa mwanao?
Basi kama mtaki basi mimi nitaenda kubeba viroba mwenyewe.
Sasa unaona unavyomfanyia mama na wewe sasa ndugu yangu.
Basi nijaribu.
Niambie binti yangu.
Tayari nishajiandaa.
Ah, ndo tuondoke?
Ndio.
Sawa mwanangu.
Hey.
Tukiwa wawili vile viroba havitushindi.
Ah, kwa hiyo mama unamaanisha mko yaani unaenda wewe na dada?
Eh.
Ah, okay.
Ndo naenda naye.
Mkwani mua wewe nani boti vipi?
Bolti tayari imekubali.
Imekubali tena boti?
Eh.
Ah, boni huyo mkansel.
Sasa namkasirika.
Wewe. Mkansel boti. Mama.
Eh.
Mimi naona kama naweza nikaweza tu tukaenda sio mbaya.
Najisikia fadhali sasa hivi.
Vizuri.
Unaweza lakini.
Naweza. Kuliko kutumia hizo gharama za boti.
Eh.
Ah, ba. Tama tuondoke mama yangu, mama yangu eh. Ah, mama tena mimi nawe.
Eh.
Wewe baki.
Ah ah. Lakini Sitabeba mizigo mimi.
Sasa unaenda wapi mwanangu?
Mua mimi nabeba, niko vizuri. Mua niko vizuri mama.
Kwani nyinyi wanangu kuna nini?
Unaona?
Mna nini yani?
Mama, si unaona kabisa.
Changanya. Wewe ulisema unaumwa, wewe umesema Bolti na unaenda wapi? Twende mwanangu.
Wewe unaondoka unaenda wapi?
Gari kwani sisi tunatosha?
Mama, anaondoka wewe dereva. Eh, mama, huyu dereva.
Nashangaa. Hebu tuondoke.
Ah, wewe dereva.
Twende.
Unaenda na nani?
Twende bana, twende kaendeshe gari.
Mama, mimi siwezi kwenda na Mua.
Anabaki huyo, twende.
Mua abaki. Tunaondoka mimi na dada.
Eh.
Na tunaondoka Mua abaki.
Tuondoke mwanangu.
Sasa mimi nitabaki.
Basi anaenda fungua hapa. Eh, shika, shika.
Ah, wewe njoo.
Watoto wananichanganya.
Mama unamuelewa Mua huyu?
Hivi nyie mna nini nyinyi?
Njoo tuondoke.
Ah, basi sisi hata twende na hiyo gari. Tuna boti.
Mnanichanganya watoto wangu leo. Mna nini kwani?
Mama, unamuelewa mwanao?
Kwani kuna nini kinaendelea kati yenu?
Njoo tuondokeni bana.
Mama huyo.
Huu ujinga ujinga haukuwepo, umeanza juzi tu ujinga ujinga wote huu unaousikia sijui nini ujinga ujinga umeanza juzi.
Mama, kwani unakaa?
Nakaa,
Mama, mama kaa nyuma. Wewe Mua. Mua wewe Mua wewe. Wewe.
Nini?
Kaa nyuma. Dada, kaa pale mbele kwa mama pale.
Akaaje mbele kati mama anakaaga mbele?
Mama, hebu njoo, njoo mama, njoo.
Kumekucha, kumekucha.
Njoo mama. Mama njoo.
Machale kumekucha.
Mama njoo.
Eh, mwanangu.
Unajua mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe hapa mtaani watu wanakusifia wewe, unajulikana tajiri. Sasa mama, ukisema ukae mbele mama, kuna watu wanaloga mama.
Najua. Tena huu mtaa wetu.
Sasa mamangu, wewe kaa nyuma. Kwa sababu uko hapa mtaani watu unaweza kupita wasikuone mama, sio vizuri. Matajiri mama siku zote wakai mbele mama. Hata viongozi wa serikali unakaa huku nyuma unajifichaga.
Hilo mwanangu umesema.
Hapa mtaani.
Hapo kwanza huyu ni mgeni. Unavokaa naye mbele ndo anazidi kuona mazingira.
Huyu anakaa mbele ili anaangalia mazingira, hata kesho namwagiza sokoni na kwa hamna shida.
Ni kweli mwanangu.
Wenyewe mtakaa nyuma na Muha.
Kaka. Atakaaje mbele? Mama ndo anatakiwa akae mbele.
Hiyo sheria imeandikwa wapi? Sheria ya barabara. Hivyo dereva.
Sasa mimi dereva si ningempeleka mama.
Sasa mimi ndo najua sheria za barabara. Wewe unazijua? Sheria barabarani inasema hivi, mama kama huyu akae nyuma. Kwanza unaenda wapi wewe?
Atakaaje mbele?
Mwanangu, huyu ni mgeni mwanangu, mwache akae mbele na kakaako.
Mama, wewe ndo mama wa nyumba. Inatakiwa ukae mbele. Sisi tukae nyuma huku na huyu akae huku kwenye upande Sina kaa na huyu.
wako. Nani Mua? Unajua kuendesha gari?
Kwani mimi nimeambia nakaa mbele?
Mwanangu.
Mama anakaa mbele.
Mdogo wako achana naye. Kaa na mgeni mbele ili ajue na njia. Siku nyingine tukimtuma anajua.
Sahi mama.
Mama ngoja mimi nikae mbele na yeye.
Ukae na nani?
Mimi na wewe tunakaa nyuma mwanangu.
Mama ngoja mimi nikae mbele na yeye.
Ukae na nani?
Nakaa na wewe kaka.
Mama, unamuelewa mwanao huyu? Yaani akae na mimi hivi hivi tu chizi eh?
Huyu ni mgeni mwanangu.
Mimi nakaa huku. Wewe unajua kuendesha?
Wewe Mua. Mama huyu mdogo wetu. Kuna haja ya kukaa mazingira mazuri. Huyu mtoto wa kiume kaza. Huyu mtoto wa kiume huyu mama.
Acha kunipiga bana.
Ah, mwanangu muda.
Tuondoke mama.
Kakae
Asikae mbele.
Mama, Sikia mama, sikia.
Mwanangu.
Basi mama, mimi naomba nijitoe. Hii safari naomba tusiende. Mama sikia kitu moja, fanya kitu moja. Kwani mama, hamna uwezekano wa kuboti mkondoka nyewe wawili wewe na Muha mkaenda.
Mwanangu mnanichanganya sana.
Huyu abaki tu mama apike chakula.
Nataka niende naye.
Ipo ya kupika.
Ili akajue sehemu ya kuchukua vitu.
Basi mama, basi haya pote pote yote yaishi. Mama wewe na Mua. Sawa, nyie mbaki. Naomba mimi twende sokoni tukaeme hivyo vitu.
Mimi ndo naenda kudraw hela. Huyo anaenda vipi?
Sasa sikiliza, mimi na nini na Bolti twende watatu ubaki. Alafu kwanza wewe si unaumwa?
Nani naumwa?
Wewe.
Basi mimi nibaki, nyie mkamsaidie mama.
Sasa nani atabeba?
Hapo sasa kwenye wewe unabaki. Mama basi huyu abaki.
Nataka ili akajue sehemu nayochukulia vitu.
Mama huyu abaki. Huyu abaki nyumbani. Huyu abaki. Kwa hiyo unaenda kudraw hela.
Eh.
Wewe si shida mtu akubebea? Sawa, chap tuondoke. Wewe baki.
Ah.
Ashika sasa nani?
Mama fungua. Mimi naumwa.
Wewe una
Mimi naumwa.
Nyie wanangu wananichanganya mimi.
Kwa mimi najisikia hivyo.
Pole.
Mpe mwa.
Mwa.
Nyie wanangu wananichanganya.
Bolt ime nani? Ina password.
Basi tokeni hapa, mimi kila kitu cha kwangu nitabaki nafanya mwenyewe.
Sasa wewe utamshikaje hivyo?
Sasa huyu anaumwa.
Usimshike hivyo, ngoja nimpeleke mimi.
Hawa watoto hawa sijui wana nini jamani.
Twende.
Sikia sasa. Mimi hapa nilichokuitia, nimekuitia kitu hiki kimoja. Nataka nikufundishe kuendesha gari. Ina maana hapa Brother Boni kila siku yeye ndo waga anampeleka mama sokoni. Kwa hiyo nataka nikufundishe gari, ukitaka mama akitaka kwenda sokoni unampeleka sawa? Hapa nimechukua.
Ila si nimesikia huwezaki kuendesha gari jamani wewe.
Na namba hawezi. Uko unamsikia yule? Funguo hapa nimechukua kule ndani.
Jamani. Haya.
Kwani wewe uniamini eh? Kimango chenyewe kigumu.
Mbona hata kufungua uwezi?
Tulia, mlango huu hapa.
Kumekucha, kumekucha. Machale kumekucha.
Kwa sasa mimi nizunguke kule au?
Njoo sasa nikufungue. Unakuja hapa mbele hapa. Hapa njoo kae hapa.
Sasa hapo tutatosha.
Hapa tutatosha, njoo.
Hiki kiti chenyewe kidogo.
Wewe kaa hapo. Unataka kujifundisha gari au hutaki kujifundisha gari?
Jamani.
Utakuwa unampeleka mama. Sijui mlango tunafunga.
Sasa gari linacho gazi.
Tukiwa tunajifunza.
Wewe si ndo mwalimu jamani?
Shika ufunguo sasa nikuelekeze. Hapo. Sasa unaweka
Wewe si ndo unanielekeza?
ufunguo sijui unaweka wapi. Sasa mbona haiwaki? Kaa vizuri tu nikuonyeshe hapa.
Yaani wewe mwalimu mwenyewe hata hujui.
Weka vizuri nikuonyeshe, kaa vizuri.
Nishakaa sasa, fungua badala uweke.
Shika usukani, shika usukani sasa isije kaondoka. Fungua hapa, naweka wapi ngoja. Subiri kidogo. Subiri. Utaniua bana na pressure.
Subiri kwanza maana naona unanichanganya. Wewe unatakiwa mimi unayefundisha nakaa hapa, wewe unatakiwa ukae kule. Kwanza hata hujui funguo inakaa wapi, kwanza leta.
Mimi na subiri kwanza, mimi najua. Sema tu nimesahau kidogo au tumpigie au tuende tukamwambie mama aje kwenye.
Hapa nilibonyeza.
Hey!
Ndo sehemu ya kwanza. Sasa unashtuka nini?
Tulia sasa.
Ndo hii ndo ile honi ile kama gari.
Tulia sasa, acha utaharibu.
Au mimi nikakae kule.
Sawa.
Wewe unayenifundisha kakae kule, zunguka kakae kule.
Angalia lisije likaenda. Shika sasa lisije likaondoka.
Haya. Aliendi. Nenda sasa.
Lishike vizuri.
Fanya haraka nisije nikakuacha.
Mama yangu, game over.
Sasa hapa sijui tunachomeka wapi.
Huku sipo, hawachomekage huku, naonaga kule kwenye tairi kule.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Yaani kwanza wewe mwa umenileta hapa.
Game ishaisha hii.
Mtu mwenyewe kumbe hujui kunifundisha gari. Au nimekumbuka.
Au tumpigie Brother Boni, tumpigie brother
Ile kuna kuaga na ile gia ile, kuna kuaga na ile gia ile. Kaangalia kule kwenye tairi.
kwenye tairi.
Ndo anachomekaga funguo ndio. Wewe kumbe hujui, nenda kule kwenye tairi.
Au tumpigie
Nenda haraka, linaanza kuondoka. We nawe. Tafuta sasa, fanya haraka.
Sawa, naangalia huku sempa kuliweka.
Umeshaweka?
Bado naliangalia sempa kuliweka lilifungue.
Gari sije kaanza kuondoka.
Tulia basi tutaharibu huko.
Limeshaanza kuwaka, wewe chomeka funguo. Hapo kwenye tairi hapo hapo hapo.
Amna halikai.
Mbona sasa umerudi na funguo?
Kule sioni.
Ngoja sasa ngakusomea na kusoma.
Sasa sikiliza sasa.
Achana na mimi.
Sikiliza. Mimi unajua najua kuendesha. Hivi Brother Boni hili gari analiendeshaje? Mwambiaga anifundishe eti kisa ni mwanafunzi anakataa.
Yuzo. Yuzo. Yuzo.
Kumekucha, kumekucha. Machale kumekucha.
Kama unapita pita, kama unataka usimame simama hapo, usinisimamie nyuma. Sijaolewa humu ndani.
Ungepunguza dharau. Na ningetamani ujue saizi unaongea na nani kwenye nyumba. Nataka nipo, unaosha vyombo?
Nasaidia kazi hapo. Kwamba nisaidie kazi.
Unasaidia kazi au unatimiza adhabu yako? Unafanya adhabu. Unaweza kunifutia hapa nikae hapa juu? Sababu ni pachafu sana.
Unajua Boni, unazunguka, unazunguka uendi kwenye point. Hebu nenda kwenye point, mimi sikuelewi. Na mimi kusimamia nikiwa nafanya kazi sitaki. Kama unaondoka ondoka, kama una issue unataka kuniambia niambie.
Bana, nimekuja kwa taarifa muhimu sana. Kuanzia leo ile adhabu mnaifanya wewe na yule mwenzio. Sawa? Mimi kuanzia leo ndo kiongozi. Mimi ndo kiongozi. Kazi zote mnazofanya ya kwako na ya mwenzio pamoja na kazi yangu mimi, mtakuwa mnaigawana wewe na mwenzio. Sijui kama tunaelewana hapo vizuri. Kwa hapa kilichonileta kikubwa ni kupa taarifa, ila pia kukagua vyombo umeosha vizuri.
Yaani wewe umekuja kunikagua hapa kama vyombo nimeosha vizuri. Sasa ngoja kwanza hata vyombo vyenyewe basi nisioshe.
Mama. Yaani unagoma?
Yaani wewe umekuja ku Boni wewe ni huwezi amini. Yaani mimi nilikuwa najua babako tu ndo amesha kuchanganyikiwa. Kumbe hata wewe umechanganyikiwa. Katika vitu inabidi ujute mwanangu ni kuwa mtoto wa nje ya ndoa.
Unajua baba mnanielewa jenga nyumba babake ni nani? Baba ni nani hii nyumba? Babako babangu mimi.
Kumbuka watu walijenga wakiwa wako kwenye ndoa. Sisi yani mimi ndo nahesabika mtoto wa ndani ya ndoa. Wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo babako kachanganyikiwa kafa. Nimekuja kujua mwisho wa siku haieleweki yuko wapi, kapotea, kafa sijui nini, lakini nimekuja kugundua kumbe nyinyi wengi wenu kwenu wehu. Na kama umefika hatua hiyo,
kumbe mama wana siri. Hivi mama hajakwambia kwamba wewe si, yani wewe ni mtoto kabisa tofauti na sisi?
Mimi najijua, mimi nina hela, naishi maisha mazuri, mimi sio kama nyinyi. Mimi sina shida ya vitu vidogo vidogo. Hapa penyewe nilikuwa tu nasaidia kwamba kuosha vyombo, lakini kutokana na story ulizonipa zimeshanibadilisha. Kikubwa ongea pointi, kama huna pointi ondoka.
Mimi nadhani usingefanya kubishana mimi, huu muda ungefanya kuosha vyombo huko tunaongea, maana sijamaliza. Ndo kwanza naanza. Yeah. Nilipenda nikwambie bana, majuzi nimepewa na mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Ndani una mpenzi?
Mama. Yeye binti mzuri ndani, hujui kama ni mpenzi wangu? Sio mdada wa kazi, yule binti mzuri humu ndani.
Mtoto gani?
Mtoto gani? Kwangu mtoto gani mzuri humu ndani mbona mjue? Aliwapa adhabu hii ambayo saizi mimi ndo kaniambia niwe kiongozi wa kuwasimamia nyie. Unauliza mtoto gani tena? Mtoto sasa kaja hapa. Yaani ile kama mpira chenga Ronaldo Messi, nikatuliza hapa nikatikisa kiki.
Umemaliza?
Ndo kwanza naanza, ningemaliza si ningeondoka.
Nakusikiliza.
Sijamaliza.
Yaani kuna kuelekea ushaanza kunichafua mpaka vyombo vyenyewe naviona vichungu.
Na sio hapo tu.
Hebu ongea na wewe,
Na akasema usipofanya kazi kwa wakati, yaani adhabu yangu mimi msipoigawana nyie, aenda kumwambia mama kwamba mlienda chumbani nyie wawili, mimi ananitoa. Kwa sababu mimi sasa hivi mstari ni mpenzi wangu.
Mama.
Na naomba kuanzia leo wewe na yule mbwa mwingine mnakaa mbali na yule mtoto.
Kama unataka tuishi kwa amani, kama unataka mkae kwa hii nyumba yangu hii ya babangu marehemu hapa, mheshimu mtoto. Nitaka kusahau kitu cha muhimu sana kilichonileta hapa. Very important thing, Uingereza wanasema si important. Humo humo. Yale mashuka yangu yale yamechafuka ya kwayo mawili, kanaambia mtafute mtu anaitwa Yuzo ayafue.
Yaani wewe nakuangalia, nimekuangalia. Ile hii hatua uliofika sasa naona unataka kunipanda kichwani. Hebu nisikilize, umesikia? Yaani wewe huyo malaya mgeni asiye na shape huyo pamoja na mbwa mwenzio.
Unakosea. Unakosea. Mwenzako anapopumzikia usipaite hivyo. Unakosea. Sehemu yangu ile kaka.
Nisikilize
Kwa ubavu.
Yaani aje mama, uje wewe, aje huyo malaya mgeni, aje mua. Yaani huo upuzi wa mimi kukufulia wewe mashuka. Ha, labda kama nakanyagwa. Ndugu yangu, wewe nikuelekeze vitu vya ukweli. Umeona wanawake? Hawa watapita tu. Huyo house girl ataondoka, atakuja house girl mwingine na yeye pia ataondoka. Hakuna mtu ambaye atakaa hapa. Sisi ndo tutakaa hapa. Tena wewe mwenyewe ukikaa vibaya tutakuua.
Yuzo, kati ya vitu ambavyo nataka tuvunje undugu ni kumuita yule demu malaya. Yaani kati ya vitu ambavyo nataka tuvunje undugu mimi na wewe ni kumuita yule demu malaya. Bro, niko tayari kuwapoteza nyinyi hata kwa sumu ya panya mkafa. Wewe na yule takataka mwingine. Mama. Nikabaki yule mtoto. Alivyoniahidi mwenyewe, maneno aliyonipa mimi. Kwa naomba mtii kila kitu kuanzia leo hapa nyumbani. Tunaelewa vizuri?
Sasa kama umemaliza toka.
Eh?
Kama umemaliza toka.
Wala nimemaliza?
Sitaki kuongea na wewe, kama umemaliza toka. Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye tayari asharogo. Afu wewe uko sawa. Yaani kipindi hicho nilikuwa najua uko sawa, ila sasa uko sawa. Toka kama ushamaliza. Mimi na maisha bro, mimi na maisha mazuri, mimi sina maisha ya shida. Yaani mimi shida shida ndogo ndogo mimi sina. Wewe na wewe malaya mtangaika mnalala zenu huko chini, lakini mimi hapa kwanza hata vyombo vyenyewe sijui kwa nini nilikuwa naosha. Ngoja nitoke zangu hapa nikale good life, wewe endelea kuhangaika. Umesikia? Alafu ngoja nikuelekeze kitu cha ukweli. Yaani maisha ya kweli yule mtoto mimi namuonaga ananitaka. Yeye mwenyewe akiniona mimi macho anamfumba fumba, anamtoka. Hapo anajua mimi ni expensive, usipatikane kirahisi. Sio nyinyi bidhaa cheap, rafuzi mbovu utafananisha na mimi. Oya.
Kama kakaza. Mara nimekuja kujioshea kwa mshikaji na demu nimejitungia. Sasa itakuwaje kama kienda kumwambia au mshikaji atashtuki? Yaani nimekuja kumtisha bado liko ngangali. Na vyombo kaacha. Si nioshe mimi vyombo. Mimi nioshe tu vyombo. Ila sija kamwambia. Au basi.
Beki tatu wetu, beki tatu. Beki tatu, beki tatu.
Karibu.
Bwana, shukrani sana. I say.
Karibu.
Una kamjengo kazuri hivi.
Hamna kawaida bwana, karibu.
Safi.
Karibu sana.
Okay. Shukrani sana my wife. Hodi.
Karibu ukae. Jana waite wanangu sasa hapa. Boni. Boni.
Na mama.
Nakuomba bala moja. Muha. Muha.
Naam.
Njoo mwanangu.
Yaani unajua mpenzi wangu umejipata kitambo.
Hamna kawaida. Hivi vitu vidogo vidogo mbona kawaida sana.
No.
Marhaba, za kwako mwanangu. Kwema, naona mmejifungia ndani leo.
Hatuna sehemu pa kwenda sasa.
Ah, mama huyo.
Eh.
Mama, shikamoo.
Marahaba mzima mwanangu.
Ah, niko poa mama.
Naona leo mmetulia nyumbani.
Ah, tuna kazi ya kufanya mama, kwa tupumzike pumzike kidogo.
Sasa wanangu, nimewaita kidogo hapa. Kama mnavyoona tuna ugeni.
Ah, naona mama umekuja na anko. Mama, kumbe una kakako mkubwa na uje kutuambia kwamba una kakako.
Na mama na siri. Yaani mpaka tumefikia hivi hajawahi kutuambia kama tuna mjomba.
Huyu sio mjomba wenu.
Ni nani sasa mama kama sio mjomba?
Au mama umetuletea mlinzi wa getini, maana hapa huu mtaa una wezi hatari. Huyu anafaa kuwa mlinzi kabisa. Na anavyoonekana anafaa kuwa mlinzi.
Ni kweli mama, yaani kama atakuwa ni mlinzi tu sahihi kabisa anafaa.
Anafaa kabisa kuwa mlinzi.
Jamani. Si mnisikilize. Huyu sio mlinzi, huyu ni baba yenu.
Baba yetu?
Ndio.
Mama, mimi babangu ulisema alifariki na tukazika. Huyu atakuwa ni babake Muha.
Ah ah. Mimi mamangu aliniambia babangu alifariki akiwa anaenda Kongo anapeleka nini mzigo. Sawa. Huyu labda babake na nani na Yuzo, maana wanafanana na Yuzo, angalia.
Basi babake Yuzo atakuwa.
Naomba nisikilize, naomba nisikilize. Huyu sio babake Yuzo, sio babake Boni, sio babake Muha. Huyu ni baba yenu wote.
Baba yetu?
Kumekucha, kumekucha.
Mama, Baba yetu wote kivipi? Hebu hatujakuelewa mama, hebu tuweke wazi tukuelewe vizuri.
Yaani huyu mnayemuona sasa hivi ndio mpenzi wangu.
Hey, aibu naona mimi.
La hazizi.
Aibu naona mimi.
Nyonga mkaliaini mume wangu.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Lakini baby, unajua nawasikiliza lakini si bado sijajua. Ina maana kwamba una watoto wakubwa namna hii na hujai kuniambia kweli? Na mbona hawa watoto wanaonekana kama hawana adabu?
Mama. Baby, kuwa mpole. Watoto wangu ni wa kwako. Alafu chochote utakachoelekeza huku ndani watakusikiliza.
Mama, hapa kuna watoto wangu ni watoto wako, mimi sio mwanae. Nitoe kabisa humo.
Kamdomo katakuponza.
Baby, wache nitawaelekeza. Msimuumize baba yenu. Mnajua mnapokula vyakula vyote vinatoka kwa baba yenu.
Huyu
Baby, Baby.
Nishamaliza.
Mimi naona kama watoto hawana adabu, tutashindwana.
Hapana baby, hapa ni kwangu. Nisikilize mimi. Achana nao.
Mimi ninachohisi Muha, mama alikuficha. Huyu ni baba yako. Huyu ndo yule mwendesha malori.
Na.
Huyu ni baba yenu na nimemaliza, na atabaki kuwa baba yenu na mtamsikiliza na mtafanya kila kitu anachokitaka huku ndani.
Angalia sura, angalia sura.
Twende baby.
Sasa baby, mimi ngoja kwanza nikuulize kitu. Sawa. Kwa sababu mimi unajua hapa mimi nimekuja hapa umeniambia nije hapa nyumbani niangalie mazingira ili mimi nihamie hapa. Si ndio maana yake?
Ndio hivyo baby.
Sasa mimi nitaishi vipi mazingira ambayo watoto wenyewe tu kwanza siwaelewi?
Achana nao baby.
Unahamia na hapa tena.
Ataishi hapa. Hey! Ondoka baby, tuondoke ndani. Karibu kipenzi changu.
Mama yangu, game over.
Afu kweli ameingia ndani eh?
Anaingia chumbani kwa mama. Sasa
Hii ngoma na vitu kaa kikao.
Lakini mbona anafanana na nani?
Lakini mbona kama ni baba yako yule? Eh? Unajua ukimwangalia ndivyo hivyo kaa hapa amekonda konda. Wewe mtupu. Baba yako.
Baba yako yule.
Baba yako.
Na heka heka zangu nadhani anazijua, nikiamua langu nani atazuia? Na heka heka zangu nadhani anazijua, oh, nikiamua zangu nani atazuia? Humu tu, humu tu, humu tu. Safi kabisa. Mimi ndo mjengo kuanzia leo, baba mjengo. Wife? Wife? Njoo mara moja kwanza, njoo niitie hao watoto. Kuna kikao cha dharura kidogo.
Lazima tukamilishe mpango kama tulivyopanga.
Sawa. Muha. Muha.
Naam mama.
Naomba muite kaka yako mje hapa mara moja. Pita mwanangu ukae.
Mafuta. Mafuta.
Sasa kweli mama, yaani
Wewe kuwa na adabu. Alafu waifu, ulisema hapa ndani kuna mfanyakazi, mbona simuoni? Si angeitwa kwenye hiki kikao pia naye angehudhuria.
Sawa, ngoja nimuite.
mama, hiki kikao ni cha sisi pekee yetu, dada nini tena?
Sasa nashirikishwa na nini?
Shikamoo. Marhaba.
Marhaba. Haujambo?
Mua.
Okay.
Wewe, mua kaa chini dada kaa.
Nikaije chini?
Mimi kakako nimesema.
Kaa bwana. Ah.
Mimi nimeamua nikae chini.
Wewe. Toka hapo. Kaa chini. Binti kaa.
Sutoke.
Wewe.
Toka! Sikiza babako.
Pumbavu. Tena nishikia mafuta yangu. Sasa ipo hivi. Nimeitisha hiki kikao. Kwanza nataka nijue elimu ya mtu mmoja mmoja na kazi ambayo anaifanya. Nikianza na wewe. Kwanza wewe unaitwa nani? Jina lako la kwanza, la pili na la tatu. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Boni, majina matatu nataka niroge.
Sikiliza babako.
Naitwa Boniface Steven Kelly.
Boniface Stephen Kelly. Sasa hilo la Kelly la mwisho unalifuta.
Babu yangu.
Tunalitoa, tunaweka Boni Steven Mlemwa. Mama. Imeisha hiyo. Wewe unaitwa nani?
Mi Muha. Muha Martin Marisiano.
Muha Martini Marisiano.
Marisiano.
Safi. Nadhani umenielewa pointi yangu kubwa. Jina la mwisho la ukoo tunalifuta, tutatumia jina la ukoo la kwangu mimi. Kwa utaongeza Mlemwa pale mbele. Tunaongeza nani?
Sasa lile la babu yangu.
Wewe nisikilize kwa makini.
Sawa.
Utaongeza pale Mlemwa, sawa?
Mlemwa.
Haya, unafanya kazi gani ukiamka asubuhi?
Sasa mimi nifanye kazi gani? Mimi kazi yangu kula. Maana hii nyumba ya babangu. Hela ipo. Mimi sina shida yoyote.
Kazi yako kula?
Sina shida yoyote.
Unakula unakunya, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kuanzia leo hii mtakuwa mnafanya kazi za kudeki humo ndani, za kuosha vyombo, kama kufua mtakuwa mnafua. Haiwezekani nyumba ina vidume wawili alafu kazi mnamwachia huyu binti. Hakukuwa na maana ya kufanya kazi ndani wife.
Sasa mama hasa mlipo.
Nani anaongea? Mimi si ndo naongea?
Mama. Msikilizeni baba yenu, yote mnayatakanya, kwani mkimsikiliza kuna kitu mnapungukiwa.
Sasa mama wewe hujawahi kunipiga.
Ni babako.
Mungu usogea kwa babako.
Sogea hapa kwa baba.
Hichi kikao ni cha kwangu, mnanilia muda wangu jamani. Nimekupa mafuta nisikie vizuri haya mafuta. Wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Naonea huruma sana nyawa. Watu tunaonea huruma sana. Basi mimi nitapa kazi. Umesikia? Wewe nimekwambia utakuwa una deki hapa, mtakuwa mnasaidiana, mnapeana majukumu mwenyewe. Yaani wenyewe mtakuwa mnapeana majukumu mwenyewe, yaani wenyewe mimi sitaki hata niwafuate. Kuna vyombo pale vichafu, hakikisheni mnaosha. Kuna si uwanja si mchafu utafagilia, mnafagia wenyewe wenyewe.
Mimi kazi bwana.
Bwana Mlemwa. Mlemwa. Boni Mlemwa.
Babu yangu anaitwa Kelly.
Wewe uko mimi nishafuta, mimi ndo baba sasa hivi, ndo baba mimi mwenye nyumba. Sasa mimi nifuatie maji ya kunywa pale. Kwanza nina kiu.
Usifuate maji ya kunywa. Mfanyakazi si huyo hapa.
Wewe.
Mama, sasa mfanyakazi si huyo.
Wewe umetumwa?
Tulia. Boni, nifuatie maji ya kunywa. Nifuatie maji ya kunywa, alafu wewe msaidie mama yako ya kunifuta futa kidogo.
Sasa baba, mimi ushike mafuta.
Fanya hivyo. Wewe unanielewa?
Si mume wako.
Huu ujinga ujinga haukuwepo, umeanza juzi tu ujinga ujinga wote huu unaousikia sijui nini ujinga ujinga umeanza juzi, na angalia hivi ujinga ujinga.
Baba gani anaweka utawala siku moja? Sisi wiki
ndio baba kaleta katiba mpya.
Mama yangu.
Yaani sijakuelewa. Hiki ndo kikombe?
Kikombe mimi sivioni huko.
Wife.
Ningechukua sasa nitadondoka.
Hebu katafute huko vikombe. Mimi ndio ninyanyuka nikakutafutia kikombe.
Si mama maji si amshikie tu atakunywa.
Hebu malizana na babako, si ndio kakutuma hayo maji?
Hem, kunywa kwanza wewe. Kunywa kwanza wewe hayo maji. Safi eh? Safi. Kaa pale. Kaa pale. Sasa binti, yani kama nilivyoongea, sawa? Asubuhi nahitaji kula vizuri. Utakuwa unanipikia vyakula fulani vya asubuhi vile vizuri vizuri, masoto soso tojo.
Mtoli bebe, sio mtoli.
Mtoli. Kuna kitu kinaitwa alikasusu. Sasa hivi na kamwili, maana sasa hivi na kamwili nahitaji kwa kidogo nina mwili kidogo mzuri mzuri, si unajua? Aka kamwili kidogo kaongezeke. Nimekonda.
Sawa baba, nakuelewa.
Na imani nitanenepa. Sio unakaa na mitoto hapa imenenepa, alafu mi baba nakuwa nakonda. Nitawafukuza mwisho wa siku, nitawafukuza wote hapa. Si unanielewa? Umenisoma?
Sawa.
Nani mwenye swali? Safi. Safi.
Mimi na swali.
Staki, staki, staki mtu mwenye swali. Toka.
Toka.
Mama. Angalia ananipige.
Todoke.
Sofia, njoo, njoo Sofia. Sofia njoo. Nyie ondokeni.
Mwe ondoka.
Nyie, namtaka Sofia hapa. Nyie muondoke.
Mbeki tatu wetu, mbeki tatu. Mbeki tatu, mbeki tatu.
Shikamoo baba.
Ah, marhaba. Za asubuhi.
Salama.
Kwa nini unadeki hapo na wakati jana nilikwambia kazi yako ni moja tu ya kupika? Deki tuone. Deki tena. Safi. Unadeki vizuri lakini mimi sijakupa kazi ya kudeki. Kaa kwanza hapa mara moja tuongee.
Lakini baba, mimi nafanya hivi kwa sababu hii ndo kazi yangu.
Binti yangu, kaa kwanza hapo tuzungumze. Unajua toka jana mimi nilikuelekeza kabisa kwamba sitaki wewe uwe unafanya kazi za kufanya usafi humo ndani. Nilikwambia kazi yako ni kupika tu, sio kufanya usafi humo ndani. Na maana yangu ni kwamba umeona hawa vijana najua ni shaba ajira. Hawa vijana nataka wafanye kazi zote kama kudeki, kama kufanyaje. Najua kwamba wewe unajua kudeki. Najua tena unadeki vizuri sana. Na ili nithibitishe au mwenyewe ujithibitishie kwamba unajua kudeki, nakupa tena chance nyingine ya kudeki. Hem, deki tena tuone, deki kuanzia pale tuone. Deki tena tuone, nikuangalie vizuri.
Kuanzia hapo.
Anzia kule, anzia kule.
Hey, vipi mbona chini?
Nakupisha pale si bado.
Pale sasa njoo hivi.
Hivi tena?
Yes. Itakuwa ni itapendeza. Deki tu wewe una wasiwasi.
Si ulikuwa umekaa pale?
Ha?
Umekaa hapo.
Haina shida. Hapa nimekupesha, hapa si nimekupesha tu au hakuna shida, hakuna shida. Deki. Lakini kazi sijakupa wewe, kazi ni mapa vijana wangu wao wanafanya.
Sawa.
Mzee anania na mama. Anania anafanya kazi, nilikwambia.
Cheki mafuta, cheki mafuta.
Anikopeshe.
Baba, mbona kama umeloa hapa?
Eh? Eh?
Shida nini?
Deki, deki. Twende.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Baba, vipi? Mbona kama
Mafuta. Okota. Okota mafuta.
Mama. Mbona kama
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Umesikia binti yangu? Unajua wewe huendani na hii kazi ambayo unaifanya. Sio, unanielewa? Na ndio maana nimekwambiaje wewe uwe tu unapika peke yake. Sasa kuanzia leo nataka uwe unanihudumia. Sawa? Acha kudeki, nenda kanipikia likasusu.
Mama akijua.
Haya ni majukumu ambayo wewe utakuwa nisikilize mimi.
Lakini baba, mbona mimi sikuelewi? Mimi ni mfanyakazi humu ndani.
Maanangu ni kwamba wewe ndio mtu ambaye kutoka mama mwenye nyumba unafuata wewe. Afu nafuata mimi afu nafuata wewe. Ushaona bwana? Sasa mimi nataka mimi niwe nakukea. Yaani kuna vizadi vidogo vidogo nakuwa nakupa. Ila usideki. Sawa? Kazi yako nishakwambia jana, unanipikia alikasusu kidogo. Si unajua kaka mwili ni kadogo. Nahitaji kunenepa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuanzia leo nataka utoe kauli. Hawa watoto kazana tunawafukuza. Au unasemaje?
Lakini baba, mimi ni mfanyakazi humu ndani na hizi kazi za kudeki ni za kwangu.
Wewe sio mfanyakazi. Wewe tulia. Mimi na akili, mimi najua nifanye nini. Mimi na akili, najua kitu gani ambacho mimi nakitaka. Si unaelewa? Kwanza usiwaze. Nenda kanipikia alikasusu kidogo, nataka ni boost. Si unajua? Okay, nenda.
Sawa.
Hiyo acha. Hiyo acha, vijana watafanya kazi.
Beki tatu wetu, beki tatu.
Sasa hapa inabidi nifanye mapinduzi. Nitakuwa napiga wote, napiga mama mtu, napiga na beki tatu. Basi ndo haya na. Kwa vijana mpaka sasa hivi hawajaamka sasa. Ngoja. Ngoja hapa sasa kazi. Ngoja nikuonyeshe kazi hapa.
Ukuta usiovunjika, mbele hakuna kurudi. Beki tatu wetu.
Amkeni, amsikii kengele la kuamka asubuhi.
Mbona msumbufu?
Matokeo ya nini tena?
Nini?
Hem, toka hapa.
Kuna shida gani?
Kwani mnalala sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 2:30.
Saa 2:30 ni muda wa kulala mpaka sasa hivi?
Sasa tunaenda wapi mzee?
Wewe jana nilikwambiaje mkiamka asubuhi?
Sasa bado asubuhi si mpaka saa 6 mzee. Asi mzee si nani? Saa 6 sasa saa 2.
Muha. Umesoma majukumu yako?
Tafanya sasa nafanya.
Sasa kwa nini mnamwacha beki tatu anaamka asubuhi anaanza kufanya usafi?
Ameniambia ananisaidia.
Una uhakika?
Tafanya mzee.
Sasa sikilizeni niwaambie, niwaambie ukweli. Sawa? Ili tuende sawa, ili tuelewane. Natakiwa mnifuate. Sawa, mnifuate sheria zangu kama ninavyowaambia.
Namsikiliza tu.
Unamwona huyu mtoto ni mtoto ambaye hataki kufanyaje? Kufanya usafi. Sawa? Na mimi lengo langu ni kuwaelimisha nyie. Sawa? Hebu shika kwa mafuta nishikie.
Mimi sishiki.
Ni kuwafanyaje? Ni kuwaelimisha ili muwe na discipline. Mkipita kule mtaani muonekane ni watoto ambao kidogo mna discipline. Sasa cha kufanya wewe shika.
Utafanya usafi, utaosha vyombo, utadeki. Sawa?
Unacheka nini?
Wewe nifate. Nifate mimi hapa. Wewe ndio nivae nguo afu nifate. Wewe na kazi na wewe.
Mwanaume mwambie mama nimetekwa.
Shika mafuta, shika mafuta. Shika mafuta.
Subiri.
Nenda huko.
Niletee huku chumbani. Chapa.
Chumbani.
Njoo nayo huku.
Ah, taki. Baba, sinaosha vyombo mimi.
Niletee mafuta.
Alete mafuta.
Lete mafuta.
Lakini baba, sangeleta hiyo. Ai, baba, shika sasa.
Ah, nenda. Fanya hivyo. Boni.
Na.
Hakikisha unanisubiri hapo nje. Fanya haraka. Vaa nguo. Boni.
Eh?
Unajua unatakiwa uwe serious. Mimi nishakwambia nakutafutia kazi, fanyeni kazi. Acheni mambo ya ajabu.
Serious, unaweza kunipeleka bana. Unipeleka usiduka kama ndo twende ukachukue vitu tunapeleka tu nyumbani.
Hivi Boni, mimi si ndo babako lakini.
Babangu vipi? Ah, akustay mzee, hapa tuko nje.
Sikia nikwambie kitu. Unajua mimi na date na mama yako. Mama yako sio kama mtoto mdogo unajua. Niheshimu. Njoo. Boni, njoo basi. Bwana Mange.
Sasa unipelekaje hivyo? Ah.
Mambo vipi Mange? Uko fresh?
Eh, fresh.
Hivi ile kazi ile ya gunia za mchele kusombelea na kupeleka kule stores bado ipo?
Eh, bado ipo.
Safi, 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 safi. Sasa kuna toyo langu hapa nimekuja nao nataka lisombe.
Guta yenyewe liko wapi?
Mange bwana. Guta siri hapa.
Afu mzee. Unajua mimi nakuheshimu sana. Naenda kuchukulia vizuri. Tumetoka nyumbani vizuri. Kwa mimi guta kwa hiyo.
Boni, naongea na mwenye duka. Subiri mtafutie kazi. Ilo guta likibeba wewe unalipa shilingi ngapi?
Amlipe 5,000.
5,000.
Eh.
Na guta langu likibeba?
Hiyo hiyo 5,000.
Ah, basi fanya shilingi 6,000 basi. Ili kijana wangu apeleke.
Yaani mfuko 50 beba kwa shilingi 6,000 mimi?
Boni, umekaa pale nyumbani hauna kazi. Umeona bana? Sasa kama hauna kazi, hii ndio kazi ambayo inatakiwa mfanye nyinyi watoto wa kiume. Kwa hiyo inafaa tusikilizane na tuelekee. Yaani uelewe. Hivi ni vyepesi sana. Vipo 50 tu. Sasa 50 unatumia muda gani? Si chapo tu. Fanya kitu kimoja. Fungua basi hapo tu. Anze kubeba. Twende.
Wewe mzee, ngoma nzito. Mimi sasa kubeba ngoma nzito mimi naiwezaje hii lakini?
Hivi ni vyepesi bwana.
Nani nabeba hili?
Beba mgongo.
Mbona vizuri mshikeni huko.
Okay. Haina shida.
Naomba pesa kimoja hapo uje nacho.
Fanya kazi kijana.
Ndio shida kuwa na mama hivi. Mzee gani mtolea wapi? Ni huwa tu.
Sawa, sasa sikia. Naomba nipatie advance. Kijana wangu ni mchapakazi, viroba vitaisha muda mrefu. Kwa hiyo kwenye shilingi 5,000 hiyo ambayo tunakudai, nipatie kuka, nipatie na chocolate. Pale nyumbani kuna mtoto mkali nataka nipelekee zawadi.
Sawa sawa.
Haya.
Mwanangu.
Naam mama.
Upo kwenye usafi?
Niko kwenye usafi hapa. Napambana.
Naona mmesikiliza maelekezo ya baba yenu.
Tumesikiliza maelekezo ya babangu. Lakini mama, kuna kitu nataka niongee.
Kitu gani hicho?
Kuhusu baba na Beki Tatu. Beki Tatu anatoka na baba.
Okay. Okay, sasa hiyo iliyobaki hiyo naomba usije ukampatie yule kijana.
Nisimpe.
Nakuja kuichukua mimi mwenyewe. Yaani tuhakikishe hivi viroba vinaisha. Hiyo nyingine iliyobaki shilingi ngapi imebaki?
Hapo imebaki 3,000.
3,000, si ndio?
Eh.
Nakuja kuchukua mimi mwenyewe, sawa?
Sawa, ila kazi iishe leo.
Kazi inaisha. Sio na wasiwasi bwana Mangi.
Sawa sawa.
Tuko sawa.